Kenya inatambulika kote duniani kama nyumbani mwa wanariadha mahiri ambao wameipeperusha bendera ya taifa katika mashindano makubwa makubwa ulimwenguni. Mwanaspoti wetu Steve Keter alimtembelea mwanariadha mstaafu wa Marathon Mary Keitany nyumbani kwake Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kuandaa makala yafuatayo.
Mwaka mmoja baada ya kustaafu, Mary Jepkosgei Keitany na mumewe Charles Koech, ambaye pia alikuwa kocha wake, mara nyingi hutumia muda wao kufanya kazi za shambani nyumbani kwao katika viunga vya mji wa Iten.
Nimezoea kukimbia na sasa sometimes nafikiria, oh, ni kama nimechelewa kwenda training, lakini kumbe already sikimbii tena, so naamuka tu alafu nafanya kazi zangu zingine.
Anasema kuwatizama wanariadha wakifanya mazoezi kunampa kumbukizi nzuri.
Ama wanapokimbia ama wanapo win ma races, ninafurahia sana and I feel like nikuwe one of them since nimefanya part yangu, so na wafurahia pia kwa hiyo part yao.
Kabla ya kustaafu akiwa na umri wa miaka 39, Keitany alikuwa mbabe sana katika mbio za marathon. Alishinda mbio za London mara tatu na New York mara nne.
I can say New York is the best, even if it is hard course to me, since there is no day I become number 4.
Kabla hajaanza kushiriki mbio za marathon, Keitany alikuwa akishiriki mbio za barabarani na nusu marathon. Mwaka wa 2007 aliishindia Kenya nishani ya fedha katika mashindano ya dunia katika mbio za nusu marathon nchini Italia. Aliboresha mambo kwa kupata dhahabu mashindano yaliyofuatia kule Birmingham, Uingereza mwaka wa 2009.
People like Paul Tergat and also Tegla Loroupe, because I was hearing their names and I was saying, okay, one day, one time I want to run like them, and I came to run.
Keitany aliingia katika vitabu vya historia mwaka 2011 alipokuwa mwanamke wa kwanza kabisa kukimbia mbio za nusu marathon chini ya dakika 66 alipotumia muda wa saa 1 dakika 5 na sekunde 50 kushinda mbio za Ras Al Khaimah. Mwaka 2017 aliweka historia tena alipoweka rekodi ya dunia ya marathon ya wanawake pekee kwa kumaliza London Marathon katika saa 2 dakika 17 na sekunde 1.
To watch, I don't wait. When they just ring the bell, my head and my mind is just, and my legs is just to focus on my race. So whoever you are strong, you just come and pass me. But otherwise, I will not allow from the beginning. I'm just focusing to win the race. Yeah.
Baada ya ufanisi wa takriban miongo miwili, anawashauri wanariadha wenza kuwa siri ni nidhamu.
You have to stay away in things that will not assist you, like maybe doping.
Steve Keter, NTV Michezo.